Paparazzi mtaani, Khalid Gangana. Hapa ni daraja la Manzese, Dar es Salaam. Ndio, karibu. Inakuwaje, mambo vipi? Endelea kusubscribe Gangana Info Channel YouTube pale. Nipo katika mitaa mbalimbali. Ukitaja Dar es Salaam katika historia yako, usipoitaja Manzese itakuwa kama haujaitendea haki vile vile. Ndio. Ama ukitaja Manzese katika historia yako, usipoitaja Dar es Salaam vile vile utakuwa hujaitendea haki. Hii ni sehemu ambayo ilitambulisha Dar es Salaam katika maeneo mengine hapa nchini. Watu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wanatamani ama walitamani wakifika Dar es Salaam wafike hapa Manzese, hususan katika daraja la Manzese, na huo ndio muonekano wake hapo katika madaraja ya mwanzo kabisa jijini Dar es Salaam. Hili ni mojawapo. Naambiwa palikuwa ni kituo hapa cha mabasi ya kuingia na kutoka Dar es Salaam, ila kwa sasa hali imebadilika. Pembeni pale kwa upande wa kule ni soko, masoko frame za masoko ama frame za bidhaa mbalimbali, na kwa mbele zaidi utakutana na soko lile la mtumba, na upande wa huku ni Ubungo, na utakutana kituo maarufu vile vile cha Tip Top. Ndio unakumbuka kundi la mziki la Tip Top Connection, basi hapo ndio maskani yake. Mambo yamebadilika kwa sababu sasa kuna kituo cha mwendo kasi, kwa sababu katikati ya hizo barabara pana barabara ya mwendo kasi. Shughuli ni kama kawaida, zina mwingiliano na zinafanana kabisa na shughuli nyingine za maeneo mengine hapa Dar es Salaam. Pembeni pana gereji fulani hivi ya bodaboda na bajaji. Yes, lakini kituo cha daladala kama hapo Manzese, lakini vile vile pana kituo hapo cha Tip Top. Nyuma yake vile vile pana kituo hapo kama msaada fulani cha daladala, na mwendo kasi wenyewe ndio huo, ukitokea maeneo ya Ubungo huku pita hapa Morogoro Road kuelekea maeneo ya Kariakoo Town pamoja na Kinondoni vile vile. Yes, ujenzi wa kwenda Ilala bado unajengwa pale, ile barabara ya Kawawa. Lengo leo ni kuonyesha daraja la Manzese. Yeah. Na pembezoni kuna kuwaje hapa. Wenzetu tulipande daraja, ikiwezekana na wana tupige story hivi. Hapo utakuwa unakumbuka wimbo wa Navy Kenzo, eh? Manzese, watu walikutana Manzese, mchumba kazaliwa Manzese. Inawezekana sio hapa darajani, lakini ni Manzese kwa ujumla. Lakini leo nataka nikuonyeshe daraja la Manzese. Tupande kidogo hapo kwenye daraja.
Get away.
Mambo maraba, kwa vizuri.
Sawa. Vizuri.
Unaitwa nani?
Msaada.
Unasoma wapi?
La Manzese.
Kwa hiyo hii unapenda kutembea hapa juu?
Ndio.
Okay, kwa ajili ya kuepuka ajali nini?
Ndio.
Na limesaidia, si ndio? Okay, poa. Haina noma. Darasa ngapi?
La nne.
La nne. Haya, watoto nao wakivuka maeneo haya kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa sababu tu ya kuepuka ajali nini, na limesaidia kwa kiasi kikubwa. Japo kuna wengine inatafsiriwa kwamba ni uvivu kupanda juu ama changamoto Ya nguvu, wengine wanaumwa miguu, kupanda inakuwa ni shida. Kwa hiyo wengine wanapita chini, ila wengine ukiwaangalia ni wazima kabisa, yani kama wako fresh, ambao wanaona wana nguvu ya kupanda, ila wanaona ni tabu kupanda juu hapa. Wana washikaji hao. Haya, huku ni kwa chini na pande nne za kuingilia, za kupanda na kushuka. Wote upande huu hapa ndio katikati eneo la daraja. Hii ni sehemu ambayo jioni watu wanachile ama usiku nini, lakini ni sehemu yenye kumbukumbu kwa sababu watu huwa wanakuja wanapiga picha hapa. Shughuli zinazofanyika hapa ni kama lile daraja la Buguruni, sababu watu nao huwa wanapiga picha kwa kumbukumbu. Kwa hiyo watu huwa wanachile hapa. Na hapa ndio palikuwa na bango bango la watani wa jadi waliweka Yanga hapa baada ya kumtandika Simba. Nikuonyesha upande huo wa kwenda Ubungo. Umeona barabara mwendo kasi hiyo, na pembeni barabara ya magari hayo ya kawaida kule napo yakielekea huko Ubungo, na hayo yakitoka Ubungo kuja maeneo haya ya town huku Kariakoo. Posta unaiona Kariakoo kwa mbali kabisa na posta. Tujaribu kuvuta Kariakoo Magomeni ile. Yes. Huko Jangwani nini kwa mbali, sio mbaya, pako bize sana, kabisa sana. Kelele za wanafunzi nazo makichili hapa, baada ya kufurahia wengine ambao wametulia kama saizi wanaendelea na mambo yao, wamepumzika. Bize unaendelea kama kawaida. Tupo juu kabisa daraja la Manzese ambalo limesaidia kwa kiasi kikubwa kuepusha ajali maeneo haya. Kabla ya kuja hizi flyover za kisasa, yalikuwepo madaraja ambayo yalianza baadaye karabatiwa kama hili la Manzese, lakini sasa hivi flyover ni za kutosha tu Dar es Salaam na maeneo mengine hapa. Washikaji, stories zikiendelea, piga picha nao hawa hapo. Lakini vile vile huduma nyingine zipo hapa za kupima uzito. Ukija unapima uzito, unajua uzito wako unakuwa fresh, shilingi 200 tu. Huku unaweza ukashuka vile vile. Yote ni daraja la Manzese. Wengine wamechili hapa jioni hii. Ona watu wamepumzika. Nataka tushuke kuonyeshe hapa. Bidi mwendo wa taratibu kidogo. Fika jioni watu wanakuwa wengi hapa. Nakaa wengine wapata upepo nini, kuwaza, kutafakari juu ya maisha ambayo wanapitia wanaishi. Lakini mkubwa naye huyo akipanda hapo juu. Kwa hiyo hili ni daraja la Manzese. Pembeni yapo maduka hapa, vifaa hivyo, unaona vifaa vya nyumbani hivyo, TV kama unavyoona hapa, magodoro mengine, ni sehemu kama msaada fulani hivi, daladala zikishusha hapa na wengine wakisubiria daladala hapo, bodaboda hawa hapo nao hapo, na miti hii ikisaidia kutoa vivuli. Tushuke kabisa, tulipiga kwa upande wa pili, lakini kabla hapo tuende kwa chini huko kabisa uone daraja la Manzese.
Kuna maswali ambayo judges.
Nguzo zake zinatumika kwa watu kuweka matangazo yao ya biashara na bidhaa zao mbalimbali. Daladala hiyo hapo, umeona matangazo mbalimbali kwenye nguzo, na wengine wakichili pale. Ngoja tumvute mwamba yule pale, tumuone mwamba anafanyaje. Huyo hapo ametulia mwamba, fresh kabisa, amani imetawala Dar es Salaam. Na juu kabisa yapo mabango mengine ya matangazo. Kwa hiyo hapa ni eneo la chini la daraja hili la Manzese, kwa juu kule. Yeah. So nataka tupite hapa chini kidogo kuonyeshe kwa engo nyingine.
Safi fresh kabisa, ni pasafi katika daraja la Manzese. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kivutio cha kuja kushangaa shangaa macho hivi. Huwezi amini, katika maeneo ambayo wageni hususan watalii wa nje wanapenda kuja ni Manzese. Ina jina sana nje ya nchi hii na ni alama ya Bongo vile vile Manzese. Kwa hiyo wazungu nini wakija ama watalii kutoka mataifa mengine wakija napenda kuja Manzese. Kabla sijageuka kwa daraja, nataka kuonyesha pale zungukwa na bendera za vyama vya siasa. Naona ACT Wazalendo, Kafu, Chadema pamoja na CCM nayo. Hiyo hapo CCM, Kafu hiyo hapo, Chadema hiyo kwa nyuma hapo. Kwa hiyo bila shaka kile ni kijiwe cha stori za siasa hapa nchini na kuelekea kwenye uchaguzi. Unajua mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani ni uchaguzi mkuu. Maduka pembeni, bidhaa zake ndio hizo, magodoro mengineyo. Kwa mbele kule kuna soko lile la Manzese. Kwa hiyo huu ni muonekano wa daraja la Manzese, ama hili ni eneo la Manzese. Umeona hapo Vita Spring, magodoro haya ambayo ni godoro lenye viwango vya juu vya daraja la juu likijinasibu hivyo. Lakini pale pana bonge bonus ya kina nani wale Biko Sports, nao wametumia eneo hili kujitangaza. Safi kabisa, na raia wakiwepo juu hapo wamechill. Amani imetawala hapa. Usisahau kusubscribe Gangana Info Channel YouTube, nifuatilie kwenye Instagram. Yes, Khalid Ali Gangana ama Gangana Info Channel. Asante sana.